Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Kiswahili ni kitu chenye maisha, ni kinaishi, lugha hii inaishi. Sisi wote hapa tumeikuta, na hata tunaodhani ni wazee waliikuta, na sisi wote tutaiacha. Hiyo haina mjadala. Kufa ni lazima, kuishi ni bahati. Tusifikiri kwamba lugha haijitoshelezi, lugha inajitosheleza sana. Dhana ya kukopa, kutohoa kwamba ni uchache wa misamiati katika lugha ni dhana potofu, ni kwa watu ambao hawaelewi misingi ya lugha, sababu lugha zote duniani zina utamaduni huo wa kukopa kutokana na teknolojia, utamaduni, uchumi na kadhalika. Miaka ijayo kutakuwa na vitu vipya kabisa ambavyo dunia ya leo havina. Ugunduzi huo utasababisha ukuaji wa lugha. Kwa hiyo niwaombe vijana kwa dhati kabisa kutumia lugha fasaha, kwa sababu ndio tunayoiacha misingi yake kwa wenzetu wajao. Heshima tuliopewa na UNESCO, heshima tuliopewa na waasisi wa kuiendeleza lugha hii, tuipe nafasi yake ili iendelee kutumika ipasavyo, hasa kwa kizazi kijacho. Nafahamu changamoto zilizopo, vijana kuwa na simu nyingi, lakini mtakubaliana nami kwamba pamoja na kasi ya hizo simu bado hazidumu, haziishi, zinakufa. Ufasaha utabaki pale pale.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama vijana,